أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid: bara'atun min Allahi wa rasulih ila alladhina ahadtum min almushrikin fasihu fil ardi arba'ata ashhur wa'lamu annakum ghayru mu'jizi llah wa anna Allaha mukhzil kafirin. Wa adhanun min Allahi wa rasulih ila an-nasi yawma al-hajji al-akbar anna Allaha bari'un min al-mushrikina wa rasuluhu fa in tubtum fahuwa khayrun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum ghayru mu'jizi llah wa bashshiril ladhina kafaru bi'adhabin alim. Qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abada hatta tu'minu billahi wahdah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Aya ambazo tumezisoma zinaelekeza kwenye jambo la ibada ya hija, zinazungumzia ibada kubwa ya haji. Lakini si hivyo tu, aya hizi ambazo tumezisoma mbele yenu zinabeba maudhui ya khutba yetu ya Aljumaa ya leo inayozungumza umuhimu wa albaraa min almushrikin, kujitenga, kujiweka mbali na mushrikin. Kwa ibara nyingine nzuri zaidi, aya ambazo tumezisoma zinatupa mwelekeo namna gani tutataamaliana na watu ambao wao ni maadui wa dini ya Uislamu. Aya hizi zinaeleza msimamo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na msimamo wa mtume wake, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali mno na mushirikini, yuko mbali mno na maadui wa Uislamu. Mungu yuko mbali na watu hao. Alafu Mwenyezi Mungu anaeleza makubaliano maalumu yaliyokubaliwana au waliokubaliana Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pamoja na mushirikin, maadui waliokuwa wakiishi katika miji ya Kiarabu au katika Gulf au katika nchi ya Uarabuni kipindi hicho.
Mungu anatoa mafunzo. Katika mafunzo hayo ni kujitenga na mushirikini, ni kuwa mbali na maadui wa Mungu. Na tukio hili tumelizungumza leo kwa sababu lina mahusiano na ibada kubwa ya hija. Al-Ayashi na maulama wengi wa Kiislamu, maulama wa Kisunni na maulama wa Kishia, wananakili hadithi inayosema ya kwamba iliposhuka sura hii, sura ya kujitenga na maadui wa Mungu, sura ya kujitenga na maadui wa Uislamu, sura ya kujitenga na mushrikin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alichukua sura hii akamkabidhi khalifa wa kwanza Abu Bakar, ende akaisome siku ya Arafa mbele za mahujaji wote wamekusanyika. Alipokabidhiwa khalifa wa kwanza Abu Bakar kwenda kuisoma mbele za umma, nazala Jibrail, Jibrili akamshukia bwana Mtume akamwambia Muhammad bin Abdullah ya kwamba la yuballighu anka illa Ali. Baadhi ya riwaya la yuballighu anni, Mtume anajibu illa ana au rajulun min ahli baiti. La yuballighu anka illa Ali, anayetakikana ende afikishe ujumbe huu ni Ali. Mtume alipopata wahyi huu akamtuma Sayyidina Ali kwenda kwa Sayyidina Abu Bakar khalifa wa kwanza, akenda akauchukua waraka huu kwenda kuisoma sura hii. Sayyidina Ali akenda akausoma huu ujumbe mbele za mahujaji wote, na akatoa baadhi ya maelekezo aliyopewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa ukizisoma hizi aya zilizoko katika Suratu Baraa zinavyozungumza namna gani ya kutaamaliana na maadui, wawe ni makafiri, wawe ni wanafiki, wawe ni maadui wa aina yoyote, Mungu anatoa maelekezo katika sura hii. Yakenda yakasomwa siku ya mkusanyiko wa Waislamu wanaotoka sehemu tofauti duniani, wamekusanyika mahala pamoja, wakasomewa msimamo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maulama na marajii wetu wakubwa akiwemo Al-Khomeini al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, mmoja wa wanawazuoni wa karne hii aliyeipa nguvu dini yake, dini ya Mwenyezi Mungu, kwa uwepo wake na kwa uchapakazi wake. Wote wanataja kwamba moja ya ibada za hija, moja ya nyajib za mambo ya wajib katika hija ni i'lanul baraa minal mushrikin, ni watu mahujaji kumjua adui wao ni nani. Maulaya Sadiq, imamu huyu na mjukuu wa Mtume na mwalimu wa maimamu wa Waislamu, Al-Imamu Abu Hanifa, Al-Imamu Shafi'i ambaye tunamfuata huku Afrika Mashariki, huyu ndiyo mwalimu wao Sayyiduna Jaafar as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema na kulalamika, anasema inna bani umayyata atlaqu linnasi ta'lima al-iman wa lam yutliqu ta'lima shirk likai idha hamaluhum alayhi lam ya'rifuha. Maneno makubwa na maneno mazuri.
Sayyiduna Jaafar as-Sadiq anasema, anatoa lawama, anasema Bani Umayya katika historia waliwaruhusu watu wafundishe imani. Kipindi cha Bani Umayya ilikuwa ruhusa, vitabu vya fiqhi vifunzwe ruhusa, vitabu vya akida vifunzwe ruhusa, vitabu vya akhlaq vifunzwe ruhusa, lakini hawakutoa nafasi ya kufundishwa kitu kinaitwa shirki. Biibaratin ukhra, Bani Umayya hawakutoa nafasi ya Waislamu wafanye discussion, ya Waislamu waulizane na watake kujua ni nani adui wao. Hiyo hawakutoa ruhusa. Limadha? Sayyiduna Jaafar anasema likai idha hamaluhum alayhi lam ya'rifu, ili wakiwafanyia watu shirki watu wasitambue, ili watu wakiwashirikisha wao watu wasijue kwamba hapa kinachofanyika ni shirki. Kwa hiyo hawakutoa nafasi hiyo, wakaacha nafasi ifunzwe imani, ikasomwa Quran, ikahafidhiwa Quran, juzuu 30 zikawa zinabeba kwenye vichwa. Lakini anayezibeba juzuu 30 za Qurani takatifu ni mwongo, ana khiana, hana imani, haswali swala tano, lakini ni hamilul Quran, yahmilu 30 juz'an, ana juzuu 30 ziko kichwani. Waliwatengeneza watu wakawafanya la, hakuna mushkili wowote. Wewe ni shekhe mkubwa, unatoa darsa hapa, unatoa darsa, watu wanahudhuria katika darsa zako, lakini wewe shekhe, wewe ukitoka hapo unapata whisky kidogo, sawa sawa, eh? Unapata whisky kidogo ili koo yako iwe nyepesi uweze kusoma Qur'ani vizuri. Hii Bani Umayya wamelifanya. Kwa hiyo hawakuwaeleza watu upande mwingine wa dini wa usome shirki ni nini, adui wa Waislamu ni nini. Hawakuwa tayari kuwaeleza watu hapo. Suratu Baraa, maelekezo yaliyoko humu aliyokwenda kuyatangaza na kuisoma mbele za halaiki ya watu, na Mtume akasema la yuballighu anni illa Ali, atakayefikisha ujumbe wangu ni amiri lmuminin, kiongozi wa waumini, imami lmashariqi walmagharib, kama tunavyosoma kwenye hutuba zetu za Ijumaa za Waislamu, imamu wa mashariki na magharibi, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, bwana wetu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, Mwenyezi Mungu uso wake autukuze, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yeye ndiyo alistahiki kwenda kusoma maneno haya, namna gani ya kujitenga na kujiweka mbali na maadui. Ni nini maana ya shirki? Nini maana ya shirki? Nini maana ya mushrikin? Shirki ni kinyume na tauhid. Tauhid ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama shirki nini maana yake? Naomba tusikize kwa makini hapa. Shirki maana yake ni kuitakidi nguvu ambazo hazipo, al-i'tiqadu bilqiwa alwahamiya, ni kuitakidi nguvu ambazo hazipo. Sasa hizi nguvu ambazo hazipo, ambazo mushrik ni yule anayeabudu kitu ambacho hakipo, anaabudu kitu khayal.
Kitu ambacho sio hakiki. Kuna shirki za masanamu. Haya masanamu yaliyotengenezwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yalikuwepo masanamu akina Hubal, akina Lata, akina Uzza, akina Manata, akina Nasra. Haya yalikuwa masanamu. Watu wanakwenda wanayaabudu. Wanaabudu kitu gani? Wanakwenda kupiga magoti kwenye dude lililotengenezwa kwa mbao. Nakumbuka mmoja katika Waarabu kabla ya kusilimu, yeye alikuwa anasafiri na mungu wake. Mungu wake huyu alikuwa mungu wa tende. Sasa wakati anasafiri na mungu wake wa tende, kama unavyolitambua jua kwenye nchi za Kiarabu, jua kila lilipokuwa kali, tende ikawa ina mungu yule akawa anayayuka. Basi akaanza kumla mungu wake, akamla mkono akammaliza, akamla kichwa akammaliza, mpaka mungu akamalizika, akawa hana mungu wa kumwabudu katika msafara wake. Sasa tukio hili analizungumza baada ya kuwa Muislamu. Vipi walikuwa wajinga? Sanamu lile unalipigia magoti, unaambia nimekuja Mungu unisaidie unipe. Hilo lenyewe haliwezi kufanya lolote. Hata kama nzi ataanguka atasimama kwenye bega lake, huyo anayemwabudu hawezi kuliondoa. Dhaufa talibu wal matlub. Hapa huyo anayeabudiwa mjinga na huyo anayeabudu vile vile mjinga. Al-i'tiqadu bilqiwa alwahmiya. Hii ni aina ya sanamu, ni aina ya shirki. Aina ya pili ni nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa. Hivi unajua yule ambaye amemfanya mungu wake ni nafsi yake? Mwanadamu ambaye hawezi kuikontroli nafsi yake, kila inavyomuelekeza ndivyo anavyofanya. Mwanadamu huyo ni mushriki. Huyo ni mushriki, anamshirikisha Mungu. Nafsi yako ukisema ile rushwa, unakula rushwa, we ni mushriki, umeshindwa kuikontroli nafsi yako. Nafsi inakuambia ule riba, wewe unakula riba. Nafsi inakuambia wewe umepewa dhamana ya mirathi ya mali ya mayatima, wewe ndio msimamizi wa mirathi. Nafsi inakuambia chukua nusu ya hiyo pesa ule utumie, na wewe haujikontroli, unachukua pesa unatumia. Nafsi inakuambia toka uende ukafanya haramu, unatoka kwa mguu wako unakwenda kufanya haramu. Wewe umeshindwa kuidhibiti nafsi yako, wewe umekuwa mushrik, na nafsi yako hii imekuwa ni shirki, umekuwa na kitu unakiabudu. Hii ni aina ya pili ya shirki. Aina ya tatu ya shirki ambayo tunataka tusimame hapa ni masanamu ya kiwanadamu. Masanamu ya kiwanadamu. Masanamu ya kiwanadamu ni yapi? Masanamu ya kiwanadamu tunaweza kuyagawanya sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wale wasimamizi wa dini batili waliokuwa wanawaamrisha watu mambo na watu wakafuata maelekezo yao. Wanatoa amri kama dini, wanakaa wakatengeneza vitabu kwa mikono yao, wakatengeneza taratibu zao, alafu wakawataka watu wazifuate taratibu hizo kwa kudai ya kwamba haya ni ya Mungu. Kuwafuata hawa ni aina ya shirki. Kuwafuata hawa ni aina ya shirki, na siku ya kiyama hawa watawaruka hawa waliowafuata. Kumbuka wakati watakapojitenga, watakapokataa wale waliofuatwa, kuwakataa wale waliowafuata, siku ya kiyama itakuwa hivyo.
Lakini aina ya tatu ya shirki ni, acha ni tafsiri, ni wakoloni. Wakoloni waliokuja kututawala wakafanya mikutano yao katika nchi zao, wakafanya mkutano, wakafanya na mikutano, namna gani tutaligawa bara la Afrika tuweze kulitawala. Wakafanya mikutano namna gani serikali ya Kiislamu ya Uthman, ad-Dawlatul Uthmaniya, serikali ya Uthman katika utawala wa Kiislamu au Ottoman Empire, makao yake makuu yaliyokuwa Uturuki, namna gani tumalizane na hii serikali ya Kiislamu. Ikatengenezwa mikakati na wakoloni katika kuligawa na kulisambaratisha dola la Kiislamu. Ikabakia leo Uturuki, kumbukumbu nyingi za Kiislamu ziko pale, lakini je, waulize Waturuki wanao Uislamu? Kwa hiyo hilo likafanyiwa mikutano, likafanyiwa vikao. Sasa kama kuna adui wa Waislamu nambari 1 ni istimari, ni ukoloni. Kama kuna adui wa mwanadamu ni ukoloni. Kama kuna adui wa Muafrika ni ukoloni. Na utaona huu ukoloni huu hatari yake ilivyokuwa. Angalia wakoloni walipoingia kwetu, katika mila tulizokuwa nazo sisi, hususan mwambao huu wa Afrika Mashariki, tulikuwa ni watu wapenda amani. Ulikuwa unapotembea kwenye mwambao wa Afrika Mashariki huwezi kupata kituo cha polisi. Hupati kituo cha polisi kwa sababu kituo cha polisi kinakuja ili kuweka amani. Watu wa pwani na mwambao hususan, amani kwao ndiyo maumbile yao. Hawajui kuuana, bali na kurudisha zaidi katika historia, mwambao kulikuwa hakuna mahakama. Mwambao humu mahakama zilikuwa hazipo. Kwa nini? Kwa sababu kunapotokea mizozo, wazee hukaa wakatibu mambo kwa kimya kimya tu na yakamalizika na jamii zikaishi vizuri. Mila zetu tulizokuwa nazo zote zilikuwa ni mila za mahaba na mila za mapenzi. Mila zetu zilikuwa ni mila, ni kitu cha kawaida. Anapoamka mzee, nyumba tatu nne za majirani lazima azisalimie. Salamu alaikum, mmeamkaje? Habari za asubuhi, ndio atatoka. Haya, mama mwantu, mmeamkaje humu? Mama mwanamvua, habari za asubuhi, mko salama? Na akenda shamba akiweka jembe lake kwenye bega lake na panga lake, hiyo njia ya shamba, kila nyumba iliyokuwa jirani itasalimiwa. Hizi ndio mila zetu. Walipokuja wakoloni wakatuambia hizi ni mila za kishenzi. Ngoma zetu ambazo zinakwenda sambamba na Uislamu wala si haramu, kwa sababu si ngoma zote. Almusiqi alfolkloriya, almusiqi alhamasiya, iko miziki ya kimila ambayo haina hata tone la haramu. Ni nyimbo nzuri za kuimba ushujaa. Kwa mfano nyimbo tulizokuwa tunaziimba katika jando ni nyimbo za ushujaa, nyimbo za uchapakazi, nyimbo za kuhamasisha. Kwa hivyo hawa hawa ndio hawa waliokaa wakazigawa nchi za Kiislamu. Leo ikawa Muislamu aliyoko Tanzania, linalomkumba Muislamu aliyoko Uganda sio la kwake, halimuhusu hilo. Istimar, ukoloni ulivyotufanya.
Ile ya kwamba yoyote ambaye hajali jambo la Waislamu wenzake sio Muislamu, ile ikabakia tu kwenye maandiko. Na ndio hichi walichokitaka Bani Umayya, tuimbe tu Quran, tuimbe tu Sunna. Je, kivitendo? La. Kwa hiyo kinachomkumba Muislamu wa Uganda, Mtanzania hakimuhusu kwa sababu yeye ni Mganda. Kinachomkumba Muislamu wa Warabuni hiki hakimuhusu. Ibada ya hija, moja katika maelezo yake makubwa ni mahujaji siku ya Arafa wamtambue adui yao, watahadharishane na mushrik. Nakumbuka Rais Rafsanjani alipozitembelea nchi za Africa, aliwataka viongozi wake kwamba wakoloni, watu waliotutawala, watulipe kwa sababu wametuathiri kwa kututawala kwao. Yaani Waingereza na Wajerumani na waliotutawala watulipe kwa sababu tumeathirika sisi na utawala wao waliotutawala na ukoloni waliotufanyia. Kwa hivyo ibada ya albaraa min almushrikin, ibada ya kutangaza na kujilinda na maadui na kumbainisha adui, na adui ni yule yule aliyetugawa mwanzo akatuletea athari kubwa katika jamii zetu, ndiyo huyo huyo, hakuna mwingine. Ni adui huyo huyo aliyoondoka akatuachia mtaala wa kujisomea, mtaala ambao unamtengeneza injinia asiyeweza kutengeneza barabara. Ni mtawala huo huo, ni huyo huyo. Tukatengenezewa mtaala ambao tunatengeneza maprofesa, profesa ambaye hajui kuja na lake jipya. Ni mtaala huo huo ambao tumetengenezewa kuwa na madaktari, kuwa na mainjinia, hawawezi kututengenezea hata kumbi zetu za mikutano, na madaraja yetu tukiyahitajia inabidi tupate watu kutoka nje. Nini faida ya sisi kuwa na mainjinia? Makosa sio yetu, makosa ni mfumo uliokuwepo, ni mfumo wa kiukoloni, ni mfumo wa mtu adui aliyetaka tubakie siku zote ni ombaomba na maskini. Uchumi wetu, moja katika mambo makubwa ya mahujaji, kwa kuwa wanaonana watu wa aina tofauti na wa aina mbalimbali, moja ya mambo ya kuzungumzwa ni uchumi wa Waislamu. Ni uchumi wa Waislamu. Nchi za Kiislamu ziko nchi zenye uchumi mkubwa, zenye uwezo mkubwa, zinao uwezo wa kusaidiana na nchi za Waislamu ambazo hali zao ni nzito, hali zao ni ngumu, na hali yao ya uchumi haijapiga hatua. Ziko nchi za Kiislamu zimesonga mbele upande wa sayansi na teknolojia. Kama sisi Tanzania tunavyo vyuo vichache vya sayansi, vya teknolojia, tunao uwezekano katika mikutano ya hija tukabadilishana mawazo na fikra kwa nchi ambazo zimesonga mbele kwenye upande wa sayansi na teknolojia, tukawapeleka wanafunzi wetu wa Tanzania wakenda wakasoma kule. Kwa hivyo ibada ya hija sio ibada ya kuenda tu na kupiga tasbihi na kufanya tawafu nyingi. Tawafu ni mahala pake, lakini vile vile mikutano hii ni mikutano ya kutibu matatizo ya watu. Na kumjua adui ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu adui mikutano hiyo haitaki. Adui wa watu na adui wa Waislamu, mikutano hiyo haitaki, kwa sababu mikutano hiyo italeta mabadiliko katika nchi hizi. Nchi kama vile Pakistan, nchi kama vile Indonesia, nchi kama vile Iran, nchi kama vile Masri ni nchi zilizosonga mbele katika upande wa sayansi. Kwa nini wanafunzi wa Kitanzania wawe wanapata tabu katika kujisomea mambo ya sayansi na teknolojia, ambapo viongozi wetu wa Kiislamu katika mkutano wa hija wangeweza kukaa na watu hao wakabadilishana mawazo na fikra, tukawa tuna gurupu la watu wanaosoma malezi ya sayansi, chemistry, biology, tukawa na wataalamu. Kesho Tanzania haihitaji msaada kutoka mahali popote katika kutengeneza mambo yake.
Hii ndiyo maana ya hija na ndiyo maana ya kumtambua adui anayetutafuna ni nani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukimkumbuka leo katika hutuba ya Aljumaa mwaka 1972 alituma gurupu la Watanzania wasiopungua 12 kwenda Algeria kujisomea namna ya kutoa mafuta. Mwalimu alipoambiwa kwamba tunayo mafuta hapa Tanzania, anaambiwa na wakoloni hao hao, akatuma gurupu la Watanzania vijana. Vijana wakenda wakasoma kule. Waliporudi wakataka vifaa vya kutoa mafuta. Walipotaka vifaa ikawa haiwezekani. Wakoloni wakamwekea mwalimu taratibu ngumu ambazo lazima waje wao wachimbe wao ili wakuibie vizuri. Mwalimu akamwambia vijana, nyinyi tulieni na ilmu yenu, iko siku Tanzania itakuwa na uwezo wa vifaa, Watanzania mtachimba mafuta nyinyi wenyewe. Naomba mswalie Mtume. Mikutano ya hija ni mikutano ya kutibu mambo kama hayo na kuleta hululi na solution katika jamii za Watanzania na jamii za Waafrika kwa ujumla. Adui huyu ndugu zangu ndiye aliyetufikisha tukawa masikini hivi. Tuna ardhi, la ilaha illallah, we have land. Tuna maji, we have water, rivers, mito, bahari, kila kitu tunacho. Bado Sayyiduna Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, anasema ukimuona mtu yoyote man malaka ardha wa ma'an faftakara abadahu Allah, yoyote anayemiliki ardhi alafu ana maji, sikuambii awe ni nchi ambayo jina lake inaitwa ni nchi ya maziwa makuu, anamiliki ardhi safi na maji alafu bado ni ombaomba, bado ni maskini, abadahu Allah, huyo ana matatizo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima arudie hisabu zake. Ana matatizo gani? Ana matatizo gani? Kubwa ni kumtambua ni nani huyu ambaye hatutaki tufaidike na ardhi zetu. Mwisho nataka nimalizie jambo la kusikitisha. Ardhi ya Watanzania hii ilikuwa tunalima, haihitaji mbolea, mbolea iliyotiwa makemiko na masumu mabaya. Leo angalia watu waliotumia makemiko hayo na mambolea hizo. La kusikitisha ni kwamba tumetengenezea wataalamu ambao hawawezi kutuambia haya ninayoyasema. Haya ninayoyasema hao wataalamu wetu hawawezi kuyasema, lakini tunao mfano kwamba mbolea zilizotumika za makemiko na hatari, ardhi zile zimekufa leo, huwezi ukazilima tena mpaka upate mbolea. Iko wapi mikoa ambayo ilikuwa inailisha Tanzania? Kuna haja ya kuangalia kwa makini, kwa nini mikoa hii imerudi nyuma kiuzalishaji. Haya yote mahujaji na wasiokuwa mahujaji ni mahala pao pa kuangalia na kutathmini ili maisha yawe mazuri. Mwisho nimalizie kwa vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni umoja wetu. Sisi tulikuwa hatujui kubaguana. Watanzania, Waislamu wote wanajijua ni watu wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini ukija kwa Watanzania kulikuwa hakuna neno Shia, hakuna neno Suni. Waislamu wote walikuwa kitu kimoja. Suni anamuoa Shia, Shia anamuoa Suni. Tulikuwa hatuna mivutano wala hatuna haya majina. Zanzibari pale Unguja, soma historia ya Unguja, wamekuja mashehe mashia kutoka Bahareni, wamewasomesha mashehe wa Kisuni na Masuni wamesoma kwao hapo Unguja, na maulama wengi na wengi na wengi. Ukisoma historia ya maulama wetu, akina Sheikhul Mufid, akina Sheikh Tusi, akina Shahidul Awwal, wamesoma Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim kwa maulama wa Kisuni. Mwanafunzi Shia, mwalimu Suni, mwalimu Shia, mwanafunzi Suni, mwanafunzi Suni, mwalimu Shia. Walikuwa hakuna mivutano, lakini maadui wa Uislamu wakatuletea kuna Suni, kuna Shia. Haya ni majina ambayo Mungu wala hayataki. Lakini mwisho ni huu utulivu tuliokuwa nao kutoka zamani. Adui siku zote anafanya bidii kuhakikisha utulivu tuliokuwa nao unasambaratika. Waislamu hususan na Watanzania wenzangu kwa ujumla, Tuwe makini kuhafidhi amani na utulivu tuliokuwa nao, ambao tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa raha na kwa salama pasi na mivutano ya aina yoyote. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na awape taufiki mahujaji waweze kutambua kwamba moja katika ibada muhimu ni kumtambua mushrik au ni kumtambua adui wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa salli ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahil ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salli ala sibtay rahmati wa imamil huda al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima, wa salla ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim. Allahumma a'izz al-Islam wal-muslimin wa adhill ash-shirka wal-mushrikin, adhill ash-shirka wal-mushrikin, naqqis a'da'aka a'da'a ad-din, واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين وأقموا الصلاة.